PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Karibu katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na karibu katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika kibarua kigumu mawaziri wapya, wachambuzi waeleza matarajio ya wananchi watakayokumbana nayo, Rais Samia kuwaapisha leo Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Kesi za kina Mbowe Sabaya kuanza leo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Askari JWTZ adaiwa kumlisha mtu saruji ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Binti adaiwa kumua mama yake kisa mashamba, ukurasa wa 2. Habari utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Makumbusho binafsi yasaidia kulinda tamaduni za Wakinga, ukurasa wa 15. Haya utaipata habari kwa undani zaidi. Lakini kiachana na gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika CCM yafungua milango wenye nia ya uspika, Shaka atangaza fomu zitachukuliwa kuanzia Januari 10 hadi 15 mwaka huu. Mchujo utafanyika Januari 17, asisitiza wanachama kujipima kabla hawajapimwa. Ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Baraza la vijana wasomi na kundi maalum, imeandika hivi pia gazeti hili la Jamvi la Habari. Anaswa na jino la tembo akilificha darini ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Majaliwa aweka jiwe la msingi kituo cha afya Pemba, ukurasa wa 5, habari kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika wadau wapongeza baraza la mawaziri, Shaka asema tutalinda mapinduzi kwa nguvu zote, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Rais Dr. Mwinyi ataka wanasheria Zanzibar kuleta mageuzi kiuchumi, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. CCM yaanika mchakato kumpata mrithi wa Ndugai, ukurasa wa 2, habari hii kwa undani zaidi. Majaliwa atoa maagizo wasimamizi wa miradi, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. RC wa Tanga asifu fedha za Uviko 19, miongoni mwa habari pia ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika vita kumrithi Ndugai yaanza CCM, wanadiplomasia wa Marekani kujadili vikwazo kama Urusi, wanafunzi kusajiliwa kulipwa kidigitali ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Job Ndugai azidi kubanwa kivingine, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika kipenga mbio uspika, CCM kuanza mchakato, yataja vituo, habari inaendelea hadi ukurasa wa 2. Kilio bei ya mahindi kupaa, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe. Mtazamo wa wadau baraza la mawaziri ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Simba Yanga yaanza kutafutana, ukurasa wa 24 kwa undani wa habari hii. Lakini kiachana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Rais Samia agusa wengi uteuzi mawaziri, ukurasa wa 2. Wanavyuo kupokea mikopo Ndani ya saa 24. CCM yaita wa kumrithi Ndugai, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Kapteni aliyerusha ndege iliyotekwa fariki, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. TARURA yaainisha barabara itakazokarabati da, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. JWTZ yaonya kuhusishwa na sakata la Ndugai, ukurasa wa 8, habari utaipata kwa undani zaidi. Gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata habari ambazo tunakusogezea ndani ya masaa 24.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.